Nani zaidi kasahauliwa kubaya? Kuna babu mmoja siku moja tulikutana sehemu moja kupasisha gari, yeye ana magari yale makubwa. Sasa wamewekewa oda, halafu yeye mzee kachelewa, na ukichelewa unapigwa faini. Lakini yeye alileta dharura, akasema jamani, mimi nitakuwa na dharura kwa sababu nyinyi mnataka gari kija hapa iwe safi, mimi gari yangu chafu nitaileta kesho kutwa. Basi kupitisha siku mbili, wanasema kashapitisha siku, wampige faini siku mbili. Yule mwanadada pale ndo kakaa pale azunguruka na kitu cha kupiga faini. Ambia sawa, nipige faini mimi hapa, utanipiga mimi hapa faini, mimi nitakwenda kupiga akhera. Wewe unanipiga faini hapa, mimi nitakupiga faini akhera. Piga mama faini. Sasa yale maneno yule Mwarabu aliyasema kwa sauti kubwa, mkurugenzi ndani akasikia, alitoka. Jamani, kuna nini? Mbona tena mnaanza kutajiana kupigana faini ya akhera vipi? Sema si mtongo adabu wenu huyu, ndiye mweka hapa huyu alikuwa hana adabu, yafunzwa na babaye na mamaye. Sema basi mzee, basi mzee, hebu mpasishe gari yake aondoke. Siku mbili. Ambia nipige faini mama hapa, utanipiga hapa, mimi nitakupiga akhera huko. Tutaona nani kapigwa faini mbaya zaidi. Anakupigia kifua mtu. Udongo umekuzwa kuzwa, ukafinyangwa finyangwa, halafu ukarusha haya, tembea. Basi imekuwa mtihani, shida. Ungekuwa wa dhahabu ingekuwaje? Ukawa ng'ara kila mahali, wewe dhahabu tupu na ng'ara, ungekuwaje? Allah ana hekima jamani, eh? Maana wengine wangekuja kwa dhahabu ingekuwa ni shida kweli, lakini sote njia ni ile ile na kurudi vile vile. Na hivyo basi tunavyojidai ni hatari. Hizi ni katika dalili Allah anaonyesha. Wa min ayatihi, katika dalili zake, an khalaqa lakum min turabi, ni kule kukuumbeni kwa kutumia mchanga. Thumma idhan, kisha tahamaki baada ya kuumbwa kwa mchanga, antum, nyinyi, basharun, mmekuwa watu, tantashiruna, munakwenda huku na huku kila siku. Wengine wako safarini, huyu Dar es Salaam, Dar es Salaam kaingia Morogoro, Morogoro, Shinyanga, Shinyanga, Mwanza, Mwanza, Musoma, wapi, anazunguruka tu, Rwanda, wapi, huyo ndio tantashirun, dongo linazunguruka, yuko bize kweli kweli. Fatabarakallah, ametukuka Allah. Fatabarakallah, ametukuka Allah, ahsanul khaliqin, aliyekuwa mbora mzuri zaidi wa kuumba, ametukuka Allah. Na kweli unaweza ukamkuta mtu shekhe anatembea, we ukajiuliza yule mtu au kibanda, atembea kwa miguu na mikono, Kisha hiki kiuno kiko juu, kaumbwa na Allah. Kisha unamkuta mwingine ilivyosimama bodi yake, unaweza ukasema kwamba huyu hajaumbwa na Allah, kajiumba mwenyewe. Tabarakallah ahsanul khaliqin. Hekima zake, ametukuka sana. Unaweza ukaingia ndani ya nyumba ukamkuta baba zezeta, mama tahira, mtoto wao chizi. Ukitazama sasa unajua hawa nani amsaidie yeye mwenziwe. Lakini ukienda kwenye nyumba nyingine ukawakuta watu wote wasomi, wakurugenzi, wabunge, wanani wanani, matajiri wote. Sasa ikiwa haupo sawa katika tauhidi na imani, utaweza kujiuliza hawa wote wameumbwa na Allah au hawa wamejiumba wenyewe? Mbona wale wao wako vile? Itakuwa wale ndio wameumbwa na Allah, hawa wamejiumba wenyewe. Tunafahamiana eh? Lakini tabarakallah ahsanul khaliqin, anaumba kwa hikma, haonei. Anaumba kwa hikma. Wakati mwingine anakuwa amekuumba hivyo alivyokuumba kwa kukusaidia. Pengine angekuumba kama mwingine, ungekuwa wewe usingepatikana tena. Haya yote anafanya kwa hikma, na kila mmoja anampa kile kinachomstahikia kwa mujibu wa dhati yake na vile anavyotakiwa kuwa.